Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ili kuweza kuongeza maadili katika utendaji kazi, viongozi na wananchi wametakiwa kufanya ibada ambapo kila mmoja katika majukumu yake aweze kumkumbuka Mungu na kuhofu kutenda mabaya. Kauli hiyo imetolewa na Sheikh wa wilaya Handeni Alhaji Shabani Kizulwa wakati wa hafla ya kukabidhiwa msikiti na uongozi wa taasisi ya Inshirah Charitable Organization Zanzibar, na kusema kuwa wananchi wafanye ibada lakini pia kuwaombea viongozi.
Muombee Mama Samia Suluhu Hassan awe na maadili mema kama anavyokuwa na maadili mema hivi sasa. Mungu amjalie aondokane na dhima katika Tanzania. Ndugu zangu watukufu wa Islam, si yeye tu, pamoja na wafuasi wake waliokuwa juu na waliokuwa chini, wote Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Mbora kati yenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu kwenu. Sije ukasimama, mimi ni shekhe wa wilaya, basi mimi ndiye mkubwa kulikoni wote. Hapana.
Mwenyekiti wa taasisi ya Inshirah Charitable Organization Zanzibar Abdurrahman Kesi Ali kwa upande wake, baada ya makabidhiano, amewataka vijana kuwa waaminifu kwenye jamii ikiwemo kufanya ibada.
Tumeshuhudia mambo mengi sana kwa vijana. Unapanga naye saa 3, kijana anakuja saa 5, kijana anakuja tayari kesha kunywa. Ha? Hivi vitu vinahitajika, lazima viondoke. Jambo kubwa kuliko lote ni kushughulikia. Tushakujengeeni msikiti, lakini tunachoomba sasa ni kushughulikia. Tutajitahidi kuwa karibu na nyinyi, na kitu muhimu kuliko chote kama tunavyosema, hasa kwa vijana na watoto, uaminifu, uaminifu, uaminifu.
Kwa niaba ya serikali, diwani kata Kwediamba Omar Sebo ameitaka kamati iliyokabidhiwa msikiti kusimamia vizuri na kulinda miundombinu yake isiharibiwe.
Ile kamati ya msikiti isiwe kamati ya msikiti, ina kazi kubwa. Kuna watoto tunawaacha huko, tunakuja msikitini hapa wazee, lakini wale vijana mnawaacha, kazi kwenu. Hakikisheni kwamba mnawavuta vijana wanakuja msikitini ili nao wawe wanafuata maadili mazuri, na sisi tukiondoka wakae nao msikitini.
Nao baadhi ya waumini Adam Salum na Mwahija Othmani wameishukuru taasisi ya Inshirah Charitable Organization Zanzibar kwa kujenga msikiti huo, kwani wa awali ulikuwa mdogo na chakavu.
Hali tulikuwa ni ngumu, tulikuwa na msikiti ambao ni mdogo sana na ambao ulikuwa umechoka sana, na tuliomba msaada na miaka ambayo iliyopita ndani kama miaka 3 hivi, lakini Mwenyezi Mungu akatusikia na dua yetu na tukapata mfadhili huyo.
Tulikuwa tuna shida kubwa, msikiti ndio huo hapo. Tumeshukuru kwa fadhila tulizofadhiliwa kujengewa msikiti huu. Mimi nikiwa sheushi wa mtaa huu pamoja na mashehe wangu pamoja na walimu wangu, tunatoa shukrani kubwa. Inshallah Mungu awazidishie baraka kwa baraka zao hizo walizotuletea. Mungu awazidishie kheri.
Msikiti huu mpya una uwezo wa kuhudumia waumini zaidi ya 300 kwa upande wa wanawake na wanaume. Ni hafla ya kukabidhiwa msikiti kwa wananchi wa kata ya Kwediamba hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, na kama ulivyosikia kutakiwa kuutumia. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.